Thuo Mathenge ameidhinishwa na tume ya IEBC kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nyeri baada ya stakabadhi zake za shahada kuthibitishwa na chuo kikuu cha Presbyterian cha Afrika Mashariki. Hii ni baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kusema wiki iliyopita kwamba Mathenge hakuwa na shahada. Martin Munene anaungana nasi moja kwa moja kutupa maelezo zaidi kutoka kaunti ya Nyeri. Furaha iliyoje kwake Mathenge. Tueleze hisia kamili na aliidhinishwa wakati gani na vile vile chama anachowania pia kiti cha ugavana.
Naam, asante sana Nimrod. Na niseme kwamba Thuo Mathenge ambaye anaongoza chama cha The New Democrats ama TND tayari ameweza kuidhinishwa kuwania kiti cha ugavana, na niseme kwamba ilikuwa ni furaha tele kwake na wafuasi wake, hata mahali ambapo nimesimama sasa mjini Nyeri, wanazunguka tu maeneo tofauti ya mji huu wakielekea tu kusherekea na kujaribu kuwahimiza wakazi waweze kumpatia nafasi ya kuongoza kaunti hii ya Nyeri. Niseme kwamba Thuo Mathenge aliweza kuwania kiti cha ugavana mwaka wa 2013, lakini baadaye mahakama ikasema kwamba stakabadhi ambazo walikuwa wametumia pale kuwania kile kiti hazikuwa halali. Hivyo basi mwaka wa 2017 hakupata idhini ya kuwa debeni. Hivyo basi inasemekana kwamba ama anasema kwamba akaelekea shuleni akaweza kupata masomo, na baada hata ya IEBC kujitokeza na kusema kwamba hajahitimu manake hana masomo ya kutosha, basi hii leo akaweza kujitokeza kufika katika ile tume ya IEBC na akaweza kudhibitisha kwamba yeye alienda shule, yeye amepata yale ama amehitimu kuwa gavana wa kaunti hii ya Nyeri. Na hivyo basi baada ya kupigwa msasa yale yote ambayo yalikuwa yanatakikana akawa basi ameweza kutimiza. Hivyo basi akapewa idhini na cheti cha kuwa mgombea katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 katika kaunti hii ya Nyeri. Anasema kwamba yeye akiangalia ama akitazama anaona ni kazi ya watu ambao wapinzani wake katika uaniaji huu wa kiti cha ugavana, manake anasema yeye anajua alisoma na wengi wanajua kwamba alisoma. Hivyo basi anasema tu ilikuwa ni watu wanajaribu kumzuia kuwa debeni, manake wanamuogopa. Lakini tutangoja tu tuweze kuona kampeni jinsi zitakavyoendelea. Kumbuka kwamba gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga tayari yeye ameidhinishwa. Pia anayegombea kiti hichi ambaye ni seneta wa kaunti hii ya Nyeri hivi sasa Ephraim Maina na chama cha Jubilee, pia yeye ameweza kuidhinishwa, na hivi basi pia Thuo Mathenge na pia mtu ambaye anatafuta kiti hichi na chama cha Kazi pia ambaye ni Economist Munyiri, pia yeye ameweza kupata idhini ya kuwa debeni. Hivyo basi Thuo akasema sasa siasa imeanza, kampeni zimeanza, na basi kila mtu aseme yake na wakutane kwa debe, na ambaye Wakenya ama wakazi wa Nyeri watamtaka atakuwa gavana. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Nyeri, na rejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.